Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, ni nje hapa wanasema Swahili House, Yanga baba lao, na hapa ndio sehemu ambapo Young Africans watakuwa na jambo lao muda mchache ujao. Watakuwa wanazungumza hapa na waandishi wa habari, lakini ngoja nikuonyeshe kinachoendelea hapa ndani. Bwana, mambo vipi mwanangu? Uko poa kaka?
Niko poa, niambie.
Fresh, issue vipi mwanangu?
Kama kawaida yetu habari.
Ah, fresh, harakati zinasemaje?
Mungu anasaidia.
Naona bango kubwa bwana,
Eh. Tupo na Yanga yetu.
au sio?
Eh.
Tawi la Yanga Swahili Experience Coco Beach Masaki limefunguliwa na Mheshimiwa Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, timu bingwa Tanzania, tarehe 29 Novemba 23. Na kijumba cha Kiswahili hivi. Bwana, hichi kijumba kama hiki kinapatikanaga mikoa ipi yani?
Hiyo kinapatikana nyanda za juu huko kusini.
Nyanda za juu kusini.
Eh.
Makabila gani hayo?
Ah, makabila mengi mengi tunatumia vijumba kama hivi.
Ya, mimi nafahamu sana sana wa Makonde, maana nikienda makumbusho pale nakiona.
Sawa sawa.
Wala mambo vipi mwanangu?
Poa, nakuaje?
Uko poa mwanangu?
Kama kawaida.
Harakati zinasemaje?
Kama unavyoona tupo serious na jambo.
Au sio?
Ya.
Hamnaga dogo.
Hatuna dogo ese.
Hapa kinachoendelea ni Swahili Experience Yanga baba lao, na tupo Coco Beach hapa, tawi la Young Africans Sports ambalo linatarajiwa kufunguliwa na Mheshimiwa Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans.
Of course. Ya.
Wangu, shukrani sana mwanangu.
Saluti bwana.
Poa kaka.
Saluti vizuri.
Bwana poa. Bwana nakupeleka ndani zaidi uone kinachoendelea.
Na tutaendelea kukuletea. Leo jambo ni moja tu, kuzindua tawi la Coco Beach maeneo haya Coco Beach hapo. Sahau kuingia mapema sana.
Ni muonekano wa nje huu, sehemu ambapo tawi kubwa la Young Africans Swahili Experience likitarajiwa kufunguliwa hapa maeneo ya Coco Beach. Na hakika Yanga hawana jambo dogo, naelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika atakapomkabili Al Ahly, mafarao hawa kutoka kule Misri, miamba ya soka barani Afrika, wenye kombe lao hawa. Yaani Al Ahly ukiwaambia kombe hilo hapo, basi ujue limekwisha hilo. Watapigana na Young Africans siku ya Jumamosi ya Novemba 2. Ni nje hapa mtazamaji, nilikuwa najaribu kukuonyesha tu kidogo kile kinachojiri hapa. Jina langu ni Hamza Fumo, Fumo 255.